Tukio la kushangaza lilitendeka katika eneo la Kutulo baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 30 kuuawa kinyama na mwili wake kutupwa kando ya barabara na watu wasiojulikana.
Tumekutana hapa leo kuomboleza ama kushuhudia ile kifo ya dada yetu anaitwa Hamida Adam Farah, na hatujui sababu gani ameuawa. Mpaka sasa hatujui. Tumeona kwamba amenyongwa, na zaidi ya hapo bado tunaongojea matokeo ya daktari, the postmortem report.
Huku uchunguzi ukiendelea, baadhi ya viongozi na wakazi wa kaunti ya Wajir wamelaani vikali tukio hilo, huku wakiwataka idara ya usalama pamoja na serikali kuingilia kati.
We are today gathered here to inform you that it's a very unfortunate incident that has happened at Kutulo town yesterday evening, whereby a very young innocent lady by the name Hamida Adan Farah was dropped at Kutulo township area, just next to the Kutulo Health Center, right in the middle of the road, after she was murdered. After gathering the information that is here, we have seen that the lady has been strangulated. Her forehead had a lot of injuries, whereby there was internal bleeding. And it's very unfortunate that such incidents are happening in a town where there are enough security forces on the ground, where there is the special forces camp there, over 400 officers. There is the local police station that is there. There is the Kenya Police Reservist. It is very, very unfortunate that such things are happening in an area where there are a lot of enough security personnel. I am urging the county commissioner, his security team, up to the regional commission and the sub-county level all, to focus on why innocent lives like these are murdered day in, day out.
Hii mambo kama haya imetokea mara mingi, lakini sasa sisi tunauliza serikali wafanye uchunguzi kwa haraka sana kuleta ni nini ilisababisha kifo ya hii msichana.
Nikiripotia Alpha TV kutoka kaunti ya Wajir, jina langu ni Amina Shule.